Ili uwe mtu ambaye unatamanika katikati ya mataifa, yaani wamama, vijana na mabinti, ili wakutamani, ni lazima, sio wakutamani katika uzinzi, hapana, wakutamani katika maisha ya baraka au katika wokovu, ni lazima ujue Priska nini uko nacho. Kama haujajua ulicho nacho utakuwa ni kitu cha ajabu, kwa sababu katikati ya majira unaweza ukabackslide, katikati ya kutembea katika baraka unaweza ukaachia baraka, kwa sababu haujui wewe ni nini umebeba. Usipojua ulicho nacho, kwanza hautakilinda, hautakithamini, hautakipa time ya kuweza kucomplete vision au mission. Una nini unachokijua ukipe time? Una nini ulicho nacho ili ukilinde? Nini uko nacho ili ukipe muda wa kusababisha vision ulio nayo? Kile ulicho nacho kipe muda. Usiwe mtu wa kuanzisha jambo na ukanyamaza. Kwa nini kanisa lina backslide? Kwa nini walioitwa wana backslide? Hawana muda wa kukipa, hawana ufahamu wa kukipa muda kitu walicho nacho. Kile ulicho nacho cha kwanza ni lazima ujue kukilinda. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 12.
Naja upesi.
Naja upesi.
Shika sana ulicho nacho,
Muulize jirani yako una nini? Muulize nini umebeba? Una roho gani ndani? Una kitu gani ndani?
asije mtu akaitwaa taji yako.
Asije mtu akaitwaa taji yako. Endelea 12.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Yeye ashindaye. My God, my Lord, my Jesus. Kumbe ili nguzo ipatikane ni mpaka mshindi amepatikana. Yaani ukiona mtu anahubiri katikati ya vita anamsifu Bwana, katikati ya kukataliwa anasema Yesu ni Bwana, katikati ya magumu anasema bado ni Bwana, huyo mtu ni nguzo. Maana yake ameshinda kwa sababu anajua kinachopigwa ndani yake. Na kama mtu atambui kilicho ndani yake, amebeba kitu gani, kuna majira anakataliwa anaona aibu, kuna majira anakataliwa anaanza kushindana na watu wanaomkataa, ni kwa sababu hajui nini amebeba ndani yake. Ila kuna watu akielewa kitu amebeba. Siku ya Ijumaa nilikupitisha nikasema hivi, real life of maisha halisi ya Yesu yako katika sehemu kuu ngapi? Ya kuto kujulikana. Anazaliwa, wanasema ni mwana wa Yusufu. Anaanza huduma, anasema na yule mwana wa Yusufu hajulikani. Kwa hiyo kuanzia mwaka moja mpaka miaka 29 watu wengine hawakumjua. Wenye history ya kuzaliwa ndio alibaki na history. Ila hapa 5, 10 na kuendelea Biblia haijasema. Ila wanasema kwa uchache tu kwamba aliendelea kufanya kazi za baba yake za kumsaidia kulanda na kuchonga mbao na kubeba. Si ndivyo watu Biblia inasema? Historical book inazungumza namna hiyo. Ila alipofikisha miaka 30 anaanza huduma, roho ile ya Yusufu na Mariamu. Watu wanaokujua, watu wanaokuelewa wanasema huyu ni nani? Anasema huyu ni nani? Si ni Yesu eh? Huyu si mwana wa Yusufu eh? Anawezaje kusema roho ya Bwana Mungu i juu yangu? Anawezaje? Hajulikani. Ukiziweza hizi nyakati tatu, ukichomoka watasema Freemason kajiunga. Hawajui nyakati umekataliwa, hawajui nyakati uko suffering, unasafa, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna mshirika, hakuna anayekusikiliza nyakati hizo hakuna. Ila kipindi hicho wewe unatembea tu na Bwana, unatembea tu na Mungu, kwa sababu unajua kile nimekilinda ninakipa time, kwa sababu kuna watu hawakijui kabisa. Kuna watu hawajui kama Prophet Joram yuko mahali hapa, ila tunakipa time kitu tulicho nacho, ila tunakipa muda kitu tulicho nacho. Ulicho nacho umekipa muda wa namna gani? Biashara ulio nayo umeipa muda gani ili ikuzalie matunda? Vision ulio nayo umeipa muda gani? Linda sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.